Wilaya ya Mbozi mkoani Songwe ipo mbioni kuchukua hatua za kisheria kwa wananchi wake wanaotoa visingizio kukwepa kushiriki ujenzi wa vyoo shuleni, madarasa na mabweni. Hii ni taarifa zaidi.
Halmashauri ya Mbozi pekee katika mkoa wa Songwe ina uhaba wa matundu ya vyoo 2688, wakati huo mkoa ukiwa nafasi ya 23 na kufanya vibaya kwa upande wa vyoo kati ya mikoa 26 nchini. Akitoa agizo hilo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mbozi Eric Minga amesema operation tokomeza tatizo la vyoo itaendelea bila kukoma usiku na mchana.
Kata 27 zimekusanya pesa na zimemaliza kujenga. Kwa nini vijiji vitatu ndio vio na utofauti? Hatuweza kukubali, lakini tunachokijua, iwe mvua iwe jua, kazi itafanyika kwa nguvu na kwa jitihada. Na jinsi ambavyo naiona hadhira ya leo hii baada ya kuwachukua pale, kazi itamalizika. Kazi itamalizika kwa wakati na pesa hizi hazitarudi. Ili pesa zipone, lazima watu wawajibike, na tutaanza kuwawajibisha leo jioni. Naanza kazi hiyo, tutachukua hatua stahiki za kisheria, ikiwa ni pamoja na wale ambao hawataweza kutoa ile michango stahiki ya kila mwaka ya shilingi 10,000.
Kwa upande wao, wananchi wa kata ya Msia wilaya ya Mbozi wamesema kuwa changamoto kubwa inayofanya ujenzi huo uende kwa kusuasua ni tatizo la umoja na ushirikiano.
Hawahamasishi sana, maana hii kazi tumeanza ni kama miezi 2 tu ya nyuma hii. Huko nyuma walikuwa hawajahamasisha.
Ni ushirikiano wa watu uko slow. Kwa mfano watu wakiwaambia waende kesho kazini, wengine wanakuwa busy na kazi zao, kwa hiyo wanaenda watu wachache, ndio maana kazi haiendi fast. Siku wakitangaza kwamba watu waende kazini, wakimkuta mtu huko nyumbani na shughuli zake, watoe adhabu.
Aidha, shule zaidi ya 200 zinatarajia kunufaika na operesheni hiyo na kumaliza kabisa tatizo la vyoo ambalo limefanya mkuu wa wilaya ya Mbozi, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi kuhamishia ofisi zao vijijini kuendesha shughuli hiyo. Rose Magwe, AzamNews, Songwe.